Niambie ndugu yangu.
Bwana, maisha yamebadilika sasa.
Maisha yamekuwa magumu sana.
Yaani wanawake wamebadilika sasa hivi, wana majina mengi mengi.
Wanawake wana mambo makubwa.
Wanawake mimi nashindwa kwa sababu gani wamekiuka maagano.
Ndio.
Kipindi cha Adamu iko bustani pale. Bustani ilipendeza baba.
Bustani ilinawiri.
Yaani matunda yalikuwa yaliwi yote yameng'aa yametulia tu.
Ndio.
Alipokuja Hawa tu, wiki haijafika bwana, tunda limeliwa mapema.
Hatari.
Mungu anauza mko wapi? Tuko huko, shida tunakuogopa tena leo jamani.
Ndio, wametusababishia matatizo makubwa.
Na wewe unakwenda kushindana naye.
Huwezi ukashindana na mwanamke.
Huwezi.
Mwanamke ana mambo makubwa.
Tena sana.
Mwanamke anaweka kucha juu ya kucha, anaweka nywele juu ya nywele, anaweka kope juu ya kope, atashindwa kuweka mpenzi juu ya mpenzi?
Huyo mwanamke huyo. Huyo mwanamke huyo. Huyo mwanamke mpenzi anaweza.
Usishindane na mwanamke.
Na ndio maana afu wote mnapendwa. Mmoja asubuhi mwingine jioni.
Mwingine jioni.
Kazi imekula kwenu.
Ndio maana sasa hivi maisha magumu.
We.
Hakuna watu wenye akili duniani kama mama ntilie.
Wana akili eh?
Mama ntilie anajua kumeki.
We masiala
Mama ntilie anauza chakula kizuri, mwenyewe anakula makopo.
we. Ana meki yani pale.
Maisha magumu.
Yaani mama hapo kama wagonjwa. Mmoja anajua mahesabu.
Mgonjwa anacheka.
Mgonjwa akiumwa tu anataka vitu vizuri.
Ndio.
Wewe unaambia ngoja nikuletee ugali. Ugali mgumu.
Mgumu.
Nikuletee ubwabwa unachoma choma.
Ndio.
Chai ya moto.
Ndio.
Basi nikuletee uji, uji kichefuchefu. Nijaribu chips kuku nitajaribu, si umepona we.
Wewe umepona utajaribu. Hatari hiyo.
Kuku kwa moja.
Kuku akiwa mmoja anaitwa kuku.
Wakiwa wengi.
Wanaitwa vyuku.
Acha ujinga basi. Bata kwa moja.
Anaitwa bata.
Wakiwa wengi.
Viata.
Acha wewe basi. Mbuzi kwa moja.
Anaitwa mbuzi.
Wakiwa wengi.
Siuzi.
Mende kwa moja.
Anaitwa mende.
Wakiwa wengi.
Viende.
Maana yake
Twende, tutarudi siku nyingine.
usisahau kucomment na kula.